Mashirika ya kijamii katika mataifa yaliyo kusini magharibi mwa Bahari Hindi yametoa wito kwa serikali za eneo hilo kutekeleza kikamilifu sera zilizopo za uvuvi ili kukomesha uvuvi haramu usioripotiwa na usiodhibitiwa ambao unatishia uchumi wa rasilimali za baharini. Akizungumza wakati wa warsha ya kikanda mjini Mombasa, Doreen Nasimiyu Simiyu, ambaye ni mratibu wa shirikisho la uvuvi wa nguru kusini magharibi mwa Bahari Hindi, alisema kuwa utekelezaji thabiti wa sheria za uvuvi utasaidia kulinda rasilimali za baharini na kuinua maisha ya jamii za pwani zinazotegemea uvuvi kwa kiasi kikubwa.
Believe if our countries implement some of the resolutions that are happening at regional level, for instance, IOTC, if our countries implement the minimum terms and conditions, we know that as a country we'll enjoy the benefits of sustainable blue economy and that we'll benefit as a country. And if a country benefits, it means the local communities, it means the fishers will enjoy the socio-economic benefits.
What is in the implementation framework of the plan of action to address IUU fishing. I believe the loopholes that have led to significant losses through these illegal fishing activities will be addressed, and the country will benefit a lot, and the fishery sector will contribute significantly.